Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha. Katika kikao kilichopita tulikuwa tumefikia katika nguzo ya qiraatu suratul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Kisha Sheikh Al-Badr aendelea anasema, thumma inna Sheikha rahimahullah, kisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fassara al-Fatihata tafsiran mujizan faqal, alifasiri hii suratul Fatiha kwa ufafanuzi mfupi na akasema, na leo inshallah tutaitafsiri na tutaielezea tu hii bismillahir rahmanir rahim, basmala peke yake. Wa qawluhu bismillahir rahmanir rahim, asema barakatun wasti'anatun. Bismillahir rahmanir rahim hii ni baraka na kuomba msaada. Wal maana, na maana yake ni kwamba anna almuslima yati bil basmala, ni kwamba Muislamu huanza kwa kusema bismillah. Kwa sababu gani? Tabarrukan biismillah, kwa ajili ya kutafuta baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa musta'inan billahi fi qira'atihi, na kuomba msaada wake katika kisomo chake. Wakadhalika alhalu fi ayi shay, na hivyo hivyo katika hali yoyote ile, katika jambo lolote analolianza Muislamu, jambo lolote kabla kuanza anaanza kwa bismillah. Yati bitasmiyati qabla, huleta tasmia, huleta basmala, kusema bismillah, kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala kabla yake. Yati biha tabarrukan wasti'anatan, basi anafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta baraka na msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqra'u albasmalata sirran, na huisoma hii basmala bismillahir rahmanir rahim kwa siri, yani polepole, kimya kimya. Walbasmalatu ayatun min alquran, na hii basmala ni miongoni mwa aya za Quran. Wakati imam anasoma hii suratul Fatiha, basi ile basmala anasoma kwa siri siri, kwa polepole. Kisha Sheikh anasema wa hal hiya ayatun min kulli suratin, je, hii bismillah, hii basmala ni aya katika kila sura? Tutaona katika msahafu kila sura inaanza na basmala, bismillah. Au ayatun mustaqillatun lilfasli baina suwar, au ni aya ambapo kwamba iliyowekwa kutengamanisha baina ya sura, yani sura ikianza inaanza na bismillah, au imewekwa kwa ajili ya kutenganisha nini zile sura. Wa hal hiya ayatun min surati al-Fatiha, na je hii basmala ni aya katika suratul Fatiha au laysat minha, au sio katika aya katika suratul Fatiha? Aqwalun li ahli al-ilm, kuna kauli mbalimbali za wanavyoni. Wayadullu ala annaha min al-Quran, na kinachoonyesha ni kuwa hii basmala ni sehemu ya Qur'ani. Anna sahabata adkhaluha fil mushaf, ni kwamba masahaba waliingiza ndani ya msahafu. Walam yudkhilu fihi illa ma huwa Qur'an, na masahaba hawakuingiza ndani ya Qur'ani isipokuwa yale ambayo kwamba tu yaliyo katika Qur'an. Wajaa fi sunani Abi Daud bisanadin sahih, na imepokewa katika sunan Abu Daud kwa isnad sahih.
An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam la ya'rifu fasla surat, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akijua mwisho au kutenganisha wa sura, hatta tanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim, mpaka alipoteremshiwa bismillahir rahmanir rahim. Wala khilafa baina ahli al-ilm, Sheikh anasema wala hakuna ikhtilaf kati ya wanavyoni fi anna albasmala, ya kwamba hii basmala bismillahir rahmanir rahim ba'dhu ayatin fi athnai surati an-namli, ni sehemu ya aya iliyoko katika suratu Namli, ile innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa suratul Fatihati sab'u ayatin, na suratul Fatiha ina aya saba. Faman qala min alulama, basi yule miongoni mwa wanavyoni aliyesema innaha ayatu min alfatiha, ya kuwa basmala ni aya ndani ya suratul Fatiha, adda albasmalata fi sab'i, basi ataichukua hii basmala kuwa ni miongoni mwa zile aya ngapi? Aya saba za suratul Fatiha. Wa man qala innaha laysat min alfatihati, na miongoni mwa wanavyuoni ambao kwamba waliosema kuwa basmala sio aya katika suratul Fatiha, jaala sabia, basi akafanya aya ya saba ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, yani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, alafu ile ghairil maghdubi alaihim akifanya kuwa ni aya. Tayib. Wa mimma studilla bihi ala anna albasmalata, na miongoni mwa hoja zilizotumika anna albasmalata laysat ayatan min alfatiha, kuthibitisha kuwa hii basmala si aya katika suratul Fatiha. Wale waliojenga kuwa hii basmala sio katika aya ya suratul Fatiha ni qauluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi alhadith alqudsi, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alqudsi pale Mwenyezi Mungu asema, qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa hii swala. Hapa ni ikikusudiwa suratul Fatiha. Hii as-sala hapa ni suratul Fatiha, baina yangu na mja wangu sehemu ngapi? Mbili. Wali abdi ma saala, na kwa mja wangu atapata alichoomba. Fa idha qala al-abdu, alafu ikaanza bismillah, ikaanza fa idha qala al-abdu, basi mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, haikusema fa idha qala al-abdu bismillah, haikuanza na bismillah basmala. Katika hii hadithi al-Quds imeanza alhamdulillah. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, mja anapoanza akasema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema hamadani abdi, mja wangu amenihimidi, mja wangu amenishukuru, mja wangu amenisifu, ila akhir alhadith. Rawahu Muslim an Abi Hurairah. Kwa hivyo hawa ndio wale wanavyona ambao wanasema kuwa basmala si miongoni mwa aya, wakistadili na hadithi kama hii, hadithi al-Qudsi. Falam yadhkur albasmalata fiha, hakuwa ni mwenye kutaja basmala katika hadithi kama hii. Basi inshallah namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.